Kisa hiki kilifanyika katika msitu huu wa Aberdares majira ya jioni hapo jana, ambapo maafisa hao waliandamana na msichana huyu wa umri wa miaka 16 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Mama mmoja ambaye aliwaona wanne hao wakiingia ndani ya msitu ndiye alishuku na kuwaita wanakijiji ambao waliwapata maafisa hao wakishiriki tendo la ngono.
Kulikuwa saa 10 na dakika 45 wakaingia kwa msitu wakiwa polisi wa mmoja wa Wajerere, wawili wa Wajerere na mmoja ni wa hapa kwetu. Wakaenda kwa msitu, wawili wakaachwa wamekaa kwa nyasi na huyo mwingine akaingia kwa msitu na msichana wa shule wa miaka 16.
Kulingana na msichana huyu, afisa huyu amekuwa akimtongoza akiwa na nia ya kushiriki ngono na yeye, kisa ambacho wazazi wa msichana wamekashifu.
Mimi niko na uchungu sana, hata mimi nasikia kama watu wale wanajinyonga kwa watoto wao ni uchungu. Sasa siku jana askari ya Wajerere na assistant chief Watuzo na Wajerere wanakuja wakaambia mtoto yangu waende, wakaenda. Mimi nilikuwa kwa shamba, mimi nikasikia watu wanapiga duru, mimi nikatoka kwa shamba nikakuja nikaambiwa mtoto yako anashikwa na askari.
Kwa ghadhabu nyingi, wenyeji walimpa kichapo cha mbwa naibu mmoja wa chifu, huku wenzake wawili wakitorokea ndani ya msitu huu.
Hiyo mama alipigiwa simu, sasa tukajulishwa ati wamekaa huko muda wa dakika 45. Sasa wakati walitokea assistant chief, wakatokea wawili, huyo mwingine akaenda akapotea kwa fence.
Kamanda wa polisi John Ongora amethibitisha kisa hicho na kusema wameanzisha uchunguzi.
Hiyo kesi iko ofisini mwetu na tunashughulikia, uchunguzi inafanywa na huyo chifu mwingine ako ndani ya korokoroni.
Waziri wa elimu George Magoha amekashifu vikali kisa hiki na kusema kuwa atafuatilia na kuhakikisha kuwa maafisa hao wamechukuliwa hatua na haki ya msichana huyo kutendeka.
And I want to assure you that the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta will provide justice to that child.
Brian Mutai, Runinga ya Citizen.